Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ na mawaziri wa SMT leo walikuwa na ziara maalum kutembelea miradi mbalimbali mikubwa ya Zanzibar, ambapo waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Selemani Jafo wapo visiwani Zanzibar ili kutatua mambo yanayohusu muungano.
Kilikuwa ni kikao cha mawaziri wa SMT na SMZ kujadili hoja mbalimbali za muungano. Sasa miongoni mwa hoja ambazo kati ya zile hoja 25, kumbukeni kwamba tumeshatoa hoja 7, zimebakia hoja 18. Kati ya miongoni mwa hoja zile 18, maeneo mengine yanaguswa katika hoja zile ni swala zima na kiwanda cha maziwa cha Bakhresa pamoja na ujenzi wa Airport Terminal 3. Kwa hiyo baada ya kikao chetu leo kilikuwa kirefu na kikao kizuri sana. Baada ya hapo tukaona ngoja tukachagua baadhi ya miradi kuja kuitembelea ambayo ilikuwa miongoni mwa zile hoja. Ndio maana tumeamua kwenda kutembelea kiwanda cha maziwa na hali kadhalika kuja kutembelea Airport Terminal 3. Kiufupi ni kwamba kikao chetu kimeenda vizuri na kimefanya maandalizi mazuri kwa ajili ya kikao cha kesho ambao tunaenda kuwa na kikao cha pamoja kwa lengo kubwa kwamba jinsi gani tunaenda kutatua hizi hoja mbalimbali za kimuungano. Kikubwa zaidi Watanzania waelewe kwamba kwa ujumla wake ni kwamba ajenda zetu kubwa ni kwamba tunashughulikia hoja mbalimbali za kimuungano. Na kwa sababu kesho tuna kikao kingine ambacho kinaenda kufanya maamuzi makubwa, ninaamini kesho tutatoa statement ya hoja ngapi zimefanywa kazi. Kikubwa zaidi tuwe na subira, lakini kamati ya mawaziri lakini ilitanguliwa na kamati ya makatibu wakuu, kazi imeenda vizuri, na kesho kwa sababu tunaenda kuhitimisha, lakini bahati nzuri yale ambayo kesho tutakuwa tumefikia kuyaweza kuyafunga, tutaweza kusaini kabisa zile hati za kumaliza zile hoja hizo. Kwa hiyo naomba niwaambie kwamba tumejipanga kama serikali kwa ujumla wake kuhakikisha kwamba hoja mbalimbali za kimuungano tunazifanyia kazi, na haya ni miongoni mwa mambo ambayo tutaenda kuyapatia majibu baada ya kikao cha kesho.
Mimi ni ripota Ayo TV pamoja na millardayo.com kutoka Zanzibar. Naitwa Said Hamis.